Shida kipenseli.
We nimekufuma. Yaani wewe wakunipa kazi ya maneno.
Nimekupaka nini?
We, yani we mtoto mwanamke kipenseli wewe. Mimi unanipa kazi ya maneno eti nalewa sijitambui, nalewa mimi sijielewi, nyumbani siache hata mia. We unanitaka sio? Unanitaka sio?
Wewe pombe zako umeenda kunywea mima mkubwa. Yaani hebu niache maana leo ninaalisha kutwa nzima ninaendesha.
Hiyo yote kwa sababu ya umbea na mganga wangu kafanya kazi. Kama unaalisha safi kabisa, asante Mungu. Mtoto mbea. Yaani bora ufanye kazi hiyo ya kualisha, nenda chooni, rudi ndani, nenda chooni, utakukosa habari za
Wewe unanitaka eh? Maana sikuelewi, maana umesema eti wewe nakutaka. Mimi nikutake mlevi. Kwanza ngoja nikwambie vizuri. Yaani hapa unavyoniona mimi na walevi vitu vinne tofauti mamkubwa. Ai, mimi mlevi nikupeleke wapi? Wewe unanitaka, hebu niache bwana, watu tunaalisha zetu.
Mimi navaa madela tofauti kabisa, tofauti. Hivi hapa nimekuja kukusuta wewe kipenseli mkubwa wewe, unanipa kazi ya mimi na leo. Unaniona hapa mimi nimelewa? Mshenzi mwili mzima kwanza.
Nyie pombe mbaya.
Yaani bora Mungu alivyokupa adhabu hiyo ya kualisha ndani chooni, ndani chooni, utakosa kufanya umbea sasa hivi.
Sikiliza. Hebu usinisumbue akili yangu. Kama unanitaka niambie mimi nakutaka. Hapo mwenzako mimi sio shida zangu, ukinipa hela mimi naweza nikakukubalia.
Mimi nimtake mtu wa kualisha alisha. Si UTI hiyo?
Choo iko hapo.
Mshenzi mwili mzima.
Sasa ngoja nikwambie.
We!
UTI na ila UTI yangu imemodify iko tofauti, yani nina UTI grade A, UTI ambayo haina shida, haina mbambamba.
Unanuka. Unasema? Unasemaje?
Na UTI sugu.
Eh?
Lonyoka.